Mimi naitwa Sangu Joseph, natokea East Africa Radio mheshimiwa. Sawa, kuna taarifa kwamba kumetokea kifo cha moja ya kivutio cha utalii Faru Fausta. Hizi taarifa kwanza ni za kweli na sababu kubwa ya kifo chake ni nini? Labda
Ni kweli amekufa. Yeah, umri wake alikuwa amekwisha zeeka sana,
kama wizara ama kama taifa, kutokana na namna ambavyo amekuwa akiingiza mapato, kuna taratibu gani ambazo mnaenda kuzifanya ili kuhakikisha pengine inakuwa ni kumbukumbu mno kwa watu watalii watakaokuja hapo baadaye?
kwa sababu amechangia sana kihistoria na amekaa umri mrefu. Ataendelea kukaa kwenye kumbukumbu zetu za maeneo ya utafiti kama faru ambaye amekaa muda mrefu.
Labda ni kipi ambacho sasa kitabaki kama kumbukumbu yake? Ni kaburi, pembe ama ni nini?
Atakuwa documented kwanza, kwa sababu atakuwa documented kwenye vitabu kama vitabu ambavyo vitadumu zaidi kuliko mambo mengine yote. Lakini nadhani wanasayansi wetu sasa watakaa na kutafakari kitu gani kifanyike ili kufanya kumbukumbu ya Faru Fausta iwe ya kudumu.
Labda mheshimiwa, kwa makadirio hivyo, ukitazama Faru Fausta kwa umri wake huu atakuwa ameingiza kiasi gani mpaka dakika hii?
Ni vigumu sana ku quantify kitu kimoja, kwa sababu mtalii akiingia nchini anakuja kuona vitu vingi kwa mpigo, akiingia kwenye hifadhi anakuja kuona vitu vingi kwa mpigo, kuangalia mnyama mmoja. Kwa hiyo ni vigumu kujua, lakini